Muda huu tena, so nitakwenda kukupitisha namna ya kutengeneza account ya Smartprepo au mitihani ya mazoezi app. Kwa kutengeneza account, basi itakuwezesha kuweza kuingia katika account na kufanya mitihani na kuruhusu wanafunzi wako waweze kujisomea. Account inakuwa ina username na password kwa sababu ni account ambayo ni ya kwako. Kwa hiyo wale wanafunzi au wewe mzazi, ni mahali ambapo unaweza uka login na kuangalia maendeleo ya wanafunzi wako. Kwa hiyo kama page inavyoonyesha hapa, ukirudi nyuma hapa kidogo, naweza nikakuonyesha page ambayo inavyofanana .co.tz. Hiyo ndio account yetu smartprepo.co.tz. Ukifungua mwanzoni kabisa inafanana namna hii. Kwa hiyo katika hili eneo inaonekana iko Kiingereza, lakini unaweza ukafungua hapa na ukabadilisha kwenda Kiswahili. Kwa hiyo itategemeana tu na lugha ambayo wewe mwenyewe unapenda kutumia. Kwa hiyo nitaingia hapa sign up au jisajili, uta click hapa. Baada ya kuclick hapa ndio tunaingia katika eneo la usajili. Sasa katika eneo la usajili unaweza ukatumia email au ukatumia nambari ya simu, lakini katika email kuna hii ya kutumia Google account. Kwa hiyo kuna video nyingine ambayo tumeitengeneza inahusu namna ya kutumia Google account ku sign up. Kwa hiyo hapa mimi nitaenda moja kwa moja kwa eneo la ku sign up kwa kutumia email address. Wengi wetu tunakuwa tuna email address, unaweza ukawa na email ya Google, unaweza ukawa na email ya Yahoo au email nyingine yoyote. Kwa hiyo nitakuonyesha namna ya kutumia email kutengeneza account yako. Kwa mfano let's say kuna hii email hapa mimi nayo inaitwa francis.levira@gmail.com. Password unaweza ukatengeneza password. Hili ni neno la siri. Kwa hiyo mimi ninashauri unapotengeneza akaunti yako tumia neno la siri ambalo ni rahisi kwa wewe mwenyewe kukumbuka. Kwa hiyo mimi nitaingiza tu neno langu la siri hapa. Kwa mfano 1 2 3 4, rahisi kabisa, password rahisi 1 2 3 4. Alafu baada ya hapo nita agree kwa terms, alafu nitabonyeza hapa kwenye sign up. Baada ya kubonyeza kwenye sign up itanipeleka peji nyingine. Sasa ili kuhakikisha kwamba watumiaji wanatumia email ambazo ni za kwao, huwa kuna kitu tunakiita OTP au kodi ambayo itatumwa kwenye hiyo email ambayo umeitumia kujisajili. Kwa hiyo hii inafanya tu uhakiki kuhakikisha kwamba email inayotumika katika hii system ni email ya kwao. Kwa hiyo kama mimi pale nimetumia email ya francis.levira@gmail.com, itabidi niende nikaingie kule kwenye email yangu haraka haraka niweze kujua hiyo OTP kodi ni ngapi. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye email yangu hapa, email yangu ni niliyokuwa nimeitumia kusajili ni francis.levira@gmail.com. Alafu OTP system imeshanitumia OTP yangu ni 79 38 na 9. Yes, kwa hiyo kama ambavyo nimeonyesha, inapokuletea hii sehemu ya kuingiza hii OTP code ni kufanya uhakiki na kuhakikisha kwamba email inayotumika hapa ni ya kwako. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi baada ya kuwa nimeclick pale sign up, inabidi niingie katika email yangu. Kwa hiyo hii page unaweza usitoke, halafu ukaenda katika hili eneo ambalo lina OTP code yako, ukaicopy na ukaja ukaiweka katika eneo hili la OTP code, alafu utasema kuverify. Baada ya kuverify itasema operation successful, basi utakuwa umeweza kufika wakati ambapo unaweza ukaanza kuingiza taarifa zako. Kwa hiyo kama hapa naweza nikaingiza taarifa za mtumiaji au mzazi. Kwa mfano kama mzazi ni Salim Baraka, utaingiza nambari yake ya simu, kwa mfano kama ni 7 8 4 labda 59 78, labda namba hiyo. Kwa hiyo jina la mwanafunzi. Sasa hapa tutaingiza mwanafunzi wa kwanza, na nitakuonyesha baadaye namna ya kuingiza wanafunzi zaidi ya mmoja kwenye akaunti hii, kwa sababu design ya Smartprepo app ni kwamba akaunti moja iweze kutumika na wanafunzi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama kuna akaunti ya familia na wanafunzi wako watano, basi wanafunzi wote wataingizwa katika akaunti hii. Kwa hiyo kwa mfano kama mwanafunzi wa kwanza ni Amani Baraka, utaingiza jinsia yake, huyu ni mwanaume. Kwa mfano kama huyu ni English medium, Alafu darasa lake ni la 4. Utaingiza hapa kwenye school name, kwa mfano kama anasoma Azimio, alafu mkoa, let's say huyu yuko Dar es Salaam, alafu utasubmit. Kwa baada ya kusubmit hapo utakuwa umeweza kutengeneza akaunti yako kwa ufasaha. Sasa inafika wakati wa kuingia. Kwa hiyo wakati wa kuingia tu utaingiza ile email yako ambayo itakuwa ni francis.levira, kwa mfano kama mimi nilivyokuwa nimetengeneza account @gmail.com, ndio email ambayo nilitumia, na ile password yangu kama nilivyosema tutumie password rahisi. Wakati natengeneza account nitumie tu password ambayo ni 1 2 3 4. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza hata ukaiangalia kama iko sahihi na ukabonyeza hapa sign in. Kwa hiyo baada ya kubonyeza sign in itakuletea yule mwanafunzi wa kwanza ambaye umemsajili, na tutaweza kuclick hapa huyu mwanafunzi wa kwanza, lakini kwenye account ambayo ina wanafunzi wengi basi zitakuwepo majina ya wale ambao ni account ni holders. Kwa hiyo hapo unabonyeza hapa. Baada ya kuingia hapa nitakuwa nimeingia katika application yangu. Kama unapendelea kuendelea kwa lugha ya Kiswahili utabonyeza hapo. Kwa hiyo maeneo yako ni mengi, unaweza ukafanya majaribio baada ya kusoma kila chapter ya darasani, unaweza ukafanya mitihani ya masomo. Mtihani inaweza kuwa ni wa mid-term, ukajaribu kufanya mitihani ya hizi tunaziita terminal, au mitihani ya mwezi wa sita, au mtihani wa mwisho wa mwaka. Unaweza ukajifunza mbinu rahisi za hesabu na maeneo kama haya kuna mashindano. Unaweza ukajifunza pia kupitia notes au video na maeneo kama hayo. Kama umetoka hapa ukaingia kwenye exams, unataka kurequest exam ya mwanafunzi yoyote, utaenda ile eneo ambalo linaitwa go na utaingiza taarifa za mwanafunzi ambaye anataka kufanya mtihani. Kwa mfano kama O level, ukabonyeza labda mtihani wa biology, mitihani yote inapatikana hapa. Ukaingia labda ni mitihani ya terminal, alafu uka generate mtihani wako hapa. Kwa hiyo mitihani ipo mingi. Hapa ni mtihani wa dakika 60, marks zake ni 100, somo ni O level, na unaweza ukaanza mitihani. Huu mtihani una marks 20, na mwanafunzi anaweza akaendelea tu kwa kuchagua mtihani ambao jibu lake ni sahihi. Kama hapa anaweza akaendelea. Hapa mimi najaza tu, sio kama ndio jibu sahihi, lakini nataka tu niweze kudemonstrate mtihani wa maswali 20 unafananaje. Kwa hiyo tutaenda mpaka swali la mwisho. Kuna maswali hadi ya matching item, maswali ya kuchagua, maswali ya true and false. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akachagua tu hapa. Basi baada ya kumaliza unaweza ukabonyeza submit. Huyu amepata marks 23, 28 tu, of course nilikuwa sijachagua. Baada ya hapo unaweza ukabonyeza hapa view marking scheme kuona majibu. Utaona namna ambavyo inaonekana hapo, namna ambavyo mtihani ulivyokuwa kama unavyoona hapo. Yes, kwa hiyo huyu mwanafunzi hapa mtihani wake huu ni wa matching item, inaonyesha namna ambavyo inafanyika. Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kufanya. Nitaenda kwanza kidogo kuonyesha namna ambavyo unaweza ukaedit account. Kwa mfano kama huyu Amani Baraka, unaweza ukafungua hapa. Taarifa zake ndio hizi. Kama Amani unataka kuingiza picha yake pia inakuwa ni vizuri tukaingiza picha za wanafunzi. Mimi nitaenda hapa nitachukua picha ya Amani. Amani ni huyu, kwa hiyo hata kidogo ukiwa unaingia kwenye account unaweza ukaona picha yake halisi. Unaweza ukaingia katika ile eneo la profile hapa, utaona picha yake iko hapa. Kwa hiyo kama kuna akaunti zaidi ya moja, unaweza ukaziona akaunti hizo hapa na ukabonyeza akaunti ya muhusika hapo. Asante.